صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره من أشرك به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خير صحب ومعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا البدر وأنور، وسلموا تسليما. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na hadithi yetu ya 21, hadithi inayosema an Abi Amrin وقيل أبي عَمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. Hadithi imepokelewa na Abi Amrin na wengine wanasema ni Abi Amrah Sufyan bin Abdillahi, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, akisema qultu ya Rasulullah, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nikimwambia, qul li, niambie, fil islami, katika Uislamu, qaulan, neno au jambo, la as'alu anhu ahadan ghairak, neno ambalo sitomuuliza mtu mwingine kulihusu isipokuwa wewe. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul, sema, amantu billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqim, kisha uende mwendo sawa, au kisha uwe na msimamo thabiti. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Ndugu msikilizaji, Sufyan bin Abdillahi bin Abi Rabi'a bin Al-Harith bin Malik Al-Thaqafi Al-Taifi, kunia yake ni Abu Amrin au Abu Amra, na alizaliwa mwaka wa 23 miladia na ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Sufyan bin Abdullah alisilimu pamoja na kundi lililomtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Thaqif, na walimkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtembelea katikati ya mwezi wa Ramadhani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania wakaweza kuingia katika Uislamu katikati ya mwezi wa Ramadhani. Waliposilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha kufunga. Maadamu washapiga shahada, washakubali Uislamu, hapo hapo wanaanza kutekeleza ibada, kwa sababu tayari washajifungamanisha na Uislamu, washakubali Uislamu, washaiona haki. Kwa hivyo papo hapo kutekeleza ibada inaanza. Ndipo akawaamuru kufunga kipande kilichobaki cha Ramadhani, yani siku 15 zilizobaki au 14 kama iliisha na 29, na wala hakuwataka walipe siku ambazo zimewatangulia, kwa sababu wakati huo hawakuwa Waislamu. Kwa hivyo hakuna kadhaa, wala kwa sababu wako katikati ya mwezi hawezi kuambiwa maadamu mmeingia katika Uislamu bado siku 10 Ramadhani ishe, basi itabidi muanze kulipa tangu mwanzo wa Ramadhani mpaka wakati ambapo mlipata mwezi wa Ramadhani. Vivyo hivyo mtu akiingia katika Uislamu, labda aliingia alasiri, huwezi kumwambia aanze kuswali tangu alfajiri mpaka dhuhuri na swala ambayo ameikuta salatul asr.
bali wakati amesilimu muda ule upo wa swala ambayo ipo saa hizo ndiyo anayefaa kuiswali, sawa na vile Mtume amefanya na hiki kikundi ambacho kilimtembelea kutoka Thaqif. Vile vile kama ni mtu tajiri amesilimu, huwezi kumwambia basi hisabu mwaka kurudi nyuma uanze kutoa zaka katika mali yako, la, bali anaanza kuhesabu tangu alipoingia katika Uislamu, mali yake ikipitiwa na mwaka, mwakani ndipo anapofaa kutoa zaka. Kwa hivyo tusifanye Uislamu ni mgumu, tuifanye wepesi vile Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ameifanya wepesi. Na Sufyan bin Abdullah, waliopokea hadithi kutoka kwake miongoni mwao ni mtoto wake ambaye anaitwa Abdullah bin Sufyan na Urwa bin Zubair wa Nafi bin Jubair na Nafi bin Jubair wa ghairuhu, na wengine wengi ambayo walipokea hadithi kutoka kwa Sufyan bin Abdullah bin Abi Rabia Athaqafi At-Taifi. Wa kana amilan li Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ala Taif, na alikuwa ni mfanyikazi wa Umar ibn al-Khattab alipomtuma kusimamia mji wa Taif na kuweza kusimamia masala ya zaka. Na alienda kule baada ya Umar ibn al-Khattab kumhamisha Uthman bin Abil As kutoka Taif na akampeleka ila Bahrain, kwenda Bahrain. Kwa hivyo hapo pia unaangalia kama kiongozi, ukiona mtu umemuweka sehemu na kule hawezi kutekeleza ama hatekelezi majukumu yake yanavyotakikaniwa, basi unaweza kumhamisha, nataka umhamishe umpeleke sehemu nyingine au umsimamishe kazi. Kwa sababu gani? Hatekelezi wajibu wake inavyotakikana. Ndipo pale Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamuondoa Uthman bin Abil As kutoka Taif akampeleka katika mji wa Bahrain kuwa mfanyikazi wake kule. Na mji wa Taif tunakumbuka historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowalingania watu wa Makka wakawa ni wenye kutesa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia maudhi kila aina na kuwatesa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale Waislamu ambao walikuwa wakisilimu. Basi Mtume alitafuta nusra katika miji mingine, na mji wa kwanza aliotafuta kwayo nusra ni mji wa Taif. Akaenda kuwalingania watu wa Taif, lakini kufika kule watu wakamtumia watoto wakaanza kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe mpaka miguu ikajaa madamu. Watu wa Taif hawakumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na akarudi zake katika mji wa Makka. Lakini baadaye watu wa Taif waliweza kusilimu na kuweza kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimama pamoja naye na kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao ni Sufyan bin Abdillahi bin Abi Rabia Athaqafi At-Taifi. Na mwaka wa kufa kwake, wafatihi, la yujad maalumatin an tarikhi wafati, hakuna habari yoyote ambayo imesajiliwa ya mwaka aliyokufa Sufyan bin Abdillah. Anasema Sufyan, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam aniambie jambo ama kitu ama neno katika Uislamu ambalo neno lenyewe litakuwa ni lenye kumtosheleza, asiweze kumuuliza mtu mwingine wala kutafuta kufafanuliwa na mtu mwingine wala kuchambuliwa na mtu mwingine ila Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yale atamwambia Mtume, yale atamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe yanamtosheleza kabisa, hana haja ya kutafuta mtu mwingine kumfasiria. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul, sema, amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma stakim, kisha kuwa ni mwenye kunyooka au mwenye kwenda mwendo wa sawa au kuwa ni mwenye msimamo madhubuti katika dini. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika jawami'ul kalim, ni maneno machache lakini yamebeba maana pana. Hadithi nyingi aina hii ya jawami'ul kalim tutayakuta katika hadithi zinazokuja. Ni maneno mawili tu lakini yamebeba kila aina ya khairi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa ufasaha wa kusema na kueleza. Mtume atasema mambo machache, lakini ni maneno ambayo yana ufasaha mkubwa na maneno yanaeleweka vizuri, ndiyo Jawamiul Kalim. Na hapa tunaona ya kwamba Sufyan bin Abdullah Ataifi, muulizaji, alikinaika na majibu na kuyafahamu. Ndiyo maana hakuuliza ufafanuzi zaidi wala maelezo zaidi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipoambiwa sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, kisha simama au kuwa na msimamo madhubuti. Hakuuliza tafsiri wala hakuuliza maelezo wala kuuliza ni vipi au nifanyeje, ama kule kwenda mwendo sawa ni upi, ama kusikuwa na msimamo madhubuti ni upi, na kuamini Mwenyezi Mungu ni vipi, bali alielewa na akawa amekinaika kabisa vile alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo hatakuwa na haja ya kutafuta mtu mwingine wa kumweleza wala kumfafanulia. Na hii inatuonyesha vipi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanachunga kabisa masala ya dini na kutaka kujua mambo ya dini, na wao wametutangulia katika haya mambo ya kheri na kutaka mambo ya kheri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa pia ni faida kwetu sisi wao kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam au kutaka kujua jambo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sisi pia tunafuata mwendo huo. Ndio pale tunafaa kuwaheshimu heshima kubwa sana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bila mafunzo ya Mtume kwao haingetufikia sisi. Bila maswali ya wao kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatungekuwa ni wenye kujua mambo mengi kuhusiana na dini yetu au wepesi wa dini yetu, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanauliza mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaosema aliwakataza kutouliza mambo mengi, kwa sababu kuuliza sana watakuja kupewa majibu mpaka dini itakuja kuwa nzito kwao. Kwa hivyo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wanafaa kuheshimiwa, wakubwa na wadogo, waliokuwa karibu na waliokuwa mbali, makhulafa urashidin na wasiokuwa makhulafa urashidin, wote maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa katika istiqama kuna aina mbili. Kuna istiqama ash-shar'iyya wal istiqama ghairu shar'iyya. Istiqama au kuwa na msimamo madhubuti ya kisheria ni kule kufuata mwenendo wa Mtume na wa dini, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kutoa sadaka, kufanya ihsan, na kuna aina nyingi sana za khairata ambazo mtu anafaa kufanya, ndio istiqama sharia. Na kuna wengine wana istikama ambayo si ya kisheria, siyo ya kidini. Istikama ya wewe umeshikamana na kuwa na msimamo madhubuti kwa kitu ambacho ni haramu, ni kitu ambacho hakifai, ni kitu ambacho ni kibovu. Umeshikilia riba na wala hauachi, na umesimama pale pale ukiendelea kula riba. Hiyo ni istikama ambayo si sharia, si ya kidini. Kuna wale wameshikilia miziki, hiyo ni istikama ambayo si sharia. Kwa hivyo ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tunafaa kushikamana na ile istiqama ash-shar'iyya, istiqama ya kidini, istiqama ambayo ina manufaa kwako duniani na akhira. Haya ni mambo mengine ya kilimwengu na kutetea batil na mambo ambayo hayamo katika dini au nyongeza zile watu wameongeza katika dini, hiyo si istiqama sawa sawa. Sababu wanavioni wanasema istiqama iliyotajwa hapa ni mtu kuwa mu'tadil, uwe ni mtu wa kati na kati, bila kwenda kufanya mambo zaidi, kuwa na ghuluu katika dini au kuacha mambo mengine katika dini, bali unakuwa uko katikati. Na tunaona kuna watu wanasema fulani ni multazim, yani multazim ameshikamana na dini. Hiyo hamna. Unafaa kusema fulani ni mustaqim, ni mtu ameshikamana na dini na masimama na dini na anakwenda mwenendo wa kidini. Kwa hivyo usiseme fulani ni multazim, sema fulani ni mustaqim. Na imani ni nini? Imani huwa qaulun bil lisan wa itikadun bil qalb wa amalun bil jawarih. Imani ni kule kutamka kwa ulimi. Ndio pale akaambia qul amantu, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Ni qaulu bil lisan, ni kutamka kutoka kwenye ulimi wako ya kwamba nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa itiqadun bil qalb, na kuitakidi ndani ya moyo wako, sio maneno ya mdomoni tu, yanafaa kwenda na moyo wako, Ikhlas ile ambaye iko moyoni mwako, wal amalu bil jawarih, na ifuatane na matendo yako. Kwa hivyo imani ni mambo matatu ambayo yanafaa kufuatana na kushikamana. Ukitamka kwa ulimi, iwe ni moyo pia imeamini na hayo maneno ambayo yametoka ulimini mwako, na matendo yako yaende na moyo wako na ulimi wako. Hiyo ndiyo imani ya kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirt, simama wima, tenganea, nenda mwenendo unyooke, kama umirta, kama vile ulivyoamrishwa au vile ulivyoamriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo istikama ni kufuata mwenendo ambao umeletwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo akamwambia Mtume fastaqim kama umirta, kama vile ulivyoamriwa, ndio unafaa kusimama na msimamo huo. Ibn Abbas anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, shayyabatni Hud wa akhawati, Suratu Hud imenifanya mzee, imenizeesha pamoja na dada zake. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitahidi kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamriwa katika hii aya, akiambiwa fastaqim kama umirta, kama vile ulivyoamriwa. Mtume alijitahidi sana kuwa ni mwenye kutekeleza mambo hayo ambayo ameamriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mojawapo ni kufikisha ujumbe ambao ametumilizwa nao ya utume kwa watu wote, kufikisha mafundisho ya Uislamu kwa watu wote. Kwa hivyo kule kujitahidi na kujikakamua alivyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akasema Suratu Hud imemzeesha. Na tunakumbuka kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali na kusimama sana katika swala zake za usiku mpaka miguu inafura. Aisha akimwambia, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam unafanya juhudi hizi zote mpaka miguu inakufura, ili hali umesamehewa madhambi yako yaliyotangulia na madhambi yako yajayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala akuna abdan shakura, kwa nini nisiwe ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hayo unayoyasema ya kwamba nimesamehewa yaliyotangulia na yajayo. Kwa hivyo nafaa kujitahidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana na kwa wingi. Ndio maana nasimama na kuswali na kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka miguu inafura. Mimi na wewe tuko wapi? Tunayoyafanya hatujui kwanza tunasamehewa ama hatusamehewi. Wacha hivyo, hatujui tunayoyafanya yanakubaliwa ama hayakubaliwi. Na tunalala usiku mzima, hakuna kuamka qiyamu leila wala hata kuswali raka moja ama raka mbili. Witri peke yake ni moja, hatuswali. Na Mtume akisimama usiku mzima akiswali na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba maghfira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisemaje? Mimi namuomba maghfira, namuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya mara 70 kwa siku, zaidi ya mara 70 kwa siku mpaka 100, akimuomba istighfar Mwenyezi Mungu amsamehe, ili hala ameshasamehewa tayari yaliyopita na yajayo. Mimi na wewe tunafanya istighfar mara ngapi kwa siku? Tena bahati labda kama tunaswali swala tano, ndio baada ya kutoa salamu ndio mtu ataleta astaghfirullah, astaghfirullah, na analeta istighfar yenyewe labda moyo haupo, hauko pale, yuko mbali, anasema tu kwa mdomo, ilhali moyo wake hauko pale. Jaware, mwili wake kiwiliwili hakiko pale, ni mdomo tu unatamka. Kwa hivyo ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tunafaa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafaa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafaa kujitahidi kama vile alivyojitahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo, hatuwezi kufikia yale kwa sababu ya mapungufu yetu tulionayo. Yule ni mtume, watu wanavyosema hatuwezi kufikia matendo na amali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, lakini umekaribia. Kujitahidi ni kule kujitahidi kukaribia yale matendo na amali ambayo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walikuwa wakimfuata na kujitahidi kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia, na sisi tunafaa kuwaiga wao. Historia ya maswahaba ikitolewa, unasikia kila mtu alikuwa ni mtu mwenye kuswali sana, mtu alikuwa akisimama qiyam sana, wengine kwa aya moja tu ya kumwogopesha na moto wa Jahannam, anasoma aya hiyo moja tu mpaka alfajiri inaingia. Sisi Qur'ani tunasoma, tunashika mara ngapi? Tunasoma mara ngapi? Kwa hivyo tujirekebishe, Turudi kuwafuata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile walikuwa wanajitahidi wao, na hii inatuonyesha kutokamana na maswali ambayo walikuwa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia na nasaha ambazo walikuwa wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa nasaha, kuwapa usia. Kwa hivyo tufuate wasia waliokuwa wanapewa wao, nasaha ambayo walikuwa wanapewa wao, ndio na sisi pia tufuate kwa kusoma historia yao, kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukiangalia tu Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu, nini limpelekea kwenda kumuuliza Mtume swali kama lile, ya kwamba amwambie neno au jambo katika Uislamu, jambo lenyewe ni jambo ambalo hatataka ama kuhitajia mtu mwingine kumpa jawabu ama kumweleza, kumfafanulia, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifikiriaje? Kwa sababu ya kujitahidi, anataka afanye jambo ambalo Mwenyezi Mungu ataridhia mambo hayo, ndio maana akamuuliza aelezwe jambo kama hilo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumwambia mambo marefu, mambo mengi, alimwambia maneno mawili tu, kul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqim, kisha simama wima, kisha kuwa na msimamo madhubuti katika hilo jambo, basi hautahitaji kumuulizia mwingine isipokuwa hayo ambayo nimekueleza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istaqimu, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istaqimu, kuweni na msimamo madhubuti, nendeni mwendo wa sawa, walan tuhsu, na wala hamuwezi kumaliza masala ya dini. Lan tuhsu, hamuwezi kumaliza. Kwa sababu gani? Mambo ni mengi ambayo binadamu anatakiwa kuyafanya, mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya, lakini hamuwezi kuyamaliza. Basi kuwa tuna msimamo wa kufuata ambayo unaweza kuyafuata. Waalamu, najueni, anna khaira a'malikum, bora ya amali yenu, as-sala, ni swala. Kwa hivyo kama tutakuwa na istikama katika swala, hiyo istikama katika swala peke yake itakutosheleza. Ndio katika hadithi nyingine nakwambia jambo la kwanza ambalo linaangaliwa na kuhesabiwa yaumul qiyama ni swala ya mtu, kuangaliwa kama iko sawa. Kama swala yako itakuwa iko sawa, haina mapungufu, imekamilika, basi mambo mengine yote yatakuwa yako sawa na yatakamilika. Ndio hapa akasema istaqimu, kuweni na msimamo madhubuti, walan tuhsu, wala hamwezi kumaliza mambo yote ya dini. Wala yuhafidhu ala alwudhui illa mu'min, la yuhafidhu ala alwudhui, hahifadhi, hadumishi udhu, illa mu'min, illa ni mtu ambaye atakuwa ni mu'min, ana imani ya kweli. Katika hadithi zingine zinakwambia udhu, ukiwa na udhu unakuepusha na mambo mengi, na kuepusha na shari nyingi, na kuepusha na mambo mabaya, ukiwa utadumu katika udhu. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika bila shaka wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakenda mwendo mzuri, wakawa na msimamo madhubuti, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watawashukia watu kama hao, au malaika wanawashukia wakiwaambia alla takhafu, msiwe na hofu, msiwe na uoga, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru biljanna, na furahini kwa pepo, allati, pepo ambayo kuntum tuadun, mliokuwa mkiahidiwa. Kwa hivyo istiqama katika haki, istiqama katika dini inakupa himaya ya malaika, inakupa ulinzi kutoka kwa malaika ambao wanatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakikupa nguvu na kukuondolea hofu, na wewe kujua kwamba huku kujitahidi kwako kote utapata mwishowe pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo ameahidi watu ambao watakuwa na msimamo. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sehemu nyingine katika Qur'ani, Suratul Ahqaf, innal ladhina qalu, hakika bila shaka wale waliosema au wanaosema Rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, Kisha wakawa na msimamo madhubuti, fala khawfun alaihim, hawana hofu yoyote, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa ni wenye kuhuzunika. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha, hao ndio watakaokuwa ni watu wenye kupata pepo na wataishi kule milele. Kwa hivyo ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tuwe na istiqama katika masala ya dini, tuwe na istiqama katika haki, tutapata pepo, tutapata malipo mazuri kama alivyoahidi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufuate haya mambo ambayo tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyendo za maswahaba wake watukufu, tutakuwa katika kheri nyingi kama anavyosema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufikia hapo, insha Allah tukutane katika hadithi ijayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata na mabaya tukayaacha. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري.